Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Niliyeko mbele yako ni Mwinjilisti Elisha Musa. Leo hii nitazungumza kwa habari ya nguvu ya kuweka au kuwekwa wakfu. Nguvu ya kuweka au kuwekwa wakfu. Kuna kitu kikubwa ambacho utajifunza hapa. Ukilielewa somo hili, hakuna mchawi atagusa maisha yako. Hakuna jini litagusa maisha yako kwa maonezi likafanikiwa. Hakuna mchawi atagusa maisha yako kwa maonezi akafanikiwa. Hakuna ambacho mashetani yatafanikiwa kufanya juu yako. Nahitaji niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba uweze kumpa neema mtu huyu ambaye anafuatilia somo hili. Mpe neema ya kuelewa na kulifanyia kazi na liweze kumletea matokeo makubwa kwenye maisha yake. Ndugu mpendwa mtazamaji na ndugu mpendwa msikilizaji, tutasoma Danieli 5 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwako Yerusalemu. Na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea, wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe. Mstari wa 5, saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kikabili kinara, naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Mstari wa 25, tuone nini kiliandikwa na tafsiri ya kile ambacho kilikuwa kimeandikwa. Anasema hivi: na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nao umeonekana kuwa umepungua. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji ambao unafuatilia somo hili, natamani uweze kujifunza kitu ambacho kinapatikana katika ujumbe huu. Nimekuambia ni nguvu ya kuweka au kuwekwa wakfu. Kuweka au kuwekwa wakfu. Kwanza, kuweka wakfu ni kitendo cha kutenga kitu kwa ajili ya matumizi fulani, au kuwekwa wakfu ni kitendo cha mtu kuweza kufanywa au kutengwa kwa ajili ya jambo fulani. Katika maandiko ambayo nimesoma hapa, tunaona wakati ambapo mfalme Belshaza aliamua kuvitumia vyombo vya hekalu, vyombo ambavyo vilikuwa vimewekwa wakfu kwa ajili ya kufanyia ibada kwenye hekalu la Yerusalemu. Tunaona alichukua kwa ajili ya kuweza kufanyia karamu, wakanywea divai, wakalewa, wakafanya vitu mbalimbali na wakaitukuza miungu yao pale Babel. Tunaona walivitumia vyombo vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya ibada za Mungu aliye hai. Vyombo vile vilikuwa viko maalum, vilitengwa kwa ajili ya kutumika kwenye hekalu. Kwa hiyo haikupaswa vitumike mahali pengine popote. Ukisoma pale mbele tunaona baada ya kuvitumia vyombo, mkono wa mwanadamu kama kitanga cha mkono wa mwanadamu kikaanza kuandika kwenye ukuta, kikao kinaandika maneno hapo, na tunaona maneno yaliyokuwa yameandikwa pale ni kwamba ufalme umepimwa wa Belshaza na umeonekana umepungua, na tena ufalme huo Mungu ameamua kuugawanya kwa Wamedi na Waajemi. Inaonyesha madhara yanayopatikana kwenye kutumia kitu au mtu ambaye amewekwa wakfu kinyume na matumizi yaliyotengwa kwa ajili ya hicho kitu au kwa ajili ya huyo mtu. Sikiliza, nataka uelewe kitu hiki ambacho kitakuwa ni kitu ambacho kitakusaidia sana na ni kitu ambacho kitakupa ujasiri eneo lolote ambalo utakwenda.
Baada ya kuokoka na kumwamini Yesu, moja ya kitu ambacho unatakiwa kuweza kukifanya ni kumwambia Baba, ninajiweka wakfu kwa damu iliyomwagika msalabani. Fanya maombi ya kujiweka wakfu. Mwambie Mungu, ninaomba uweze kuniweka wakfu kwa damu yako, ninaomba uweze kuniweka wakfu kwa damu yako, ninaomba uweze kuniweka wakfu kwa damu yako. Unapoomba katika viwango hivyo, Mungu anakuweka wakfu kupitia damu yake. Mungu anakuweka wakfu kupitia damu yako, kwa sababu Yesu Kristo ni Mungu. Kwa hiyo unawekwa wakfu kupitia damu ya Yesu Kristo. Ukishawekwa wakfu namna hiyo, hakuna yeyote atakayegusa maisha yako akawa salama. Hakuna yeyote atakayeenda kufanya manuizo ya kichawi akawa salama. Hakuna yeyote ambaye atapasua nazi kwa ajili ya maisha yako akawa salama. Hakuna yeyote ambaye atakwenda kufanya uchawi wa mafundo akafanikiwa kuweza kukuloga. Hakuna yeyote atakayekwenda kwenye uchawi, kwa sababu yeyote aliyewekwa wakfu kwa damu ya Yesu Kristo, mtu huyo ametengwa kwa ajili ya kutumiwa na Mungu. Mungu anachokitumia shetani hawezi kukitumia. Mahala fulani katika Biblia imeandikwa, wewe ni mboni ya jicho langu. Maana yake ukishawekwa wakfu namna hii, unakuwa mboni ya jicho la Mungu. Mungu hawezi kuruhusu adui akaigusa mboni yake. Ukishawekwa wakfu namna hiyo, kuwa na ujasiri kutembea mahali popote. Hakuna mtu ambaye atakuletea madhara katika jina la Yesu Kristo. Hata kama utakutana na wachawi elfu, hakuna mchawi atakayefanikiwa kuletea madhara katika jina la Yesu. Sikiliza, ukisoma katika kile kitabu cha Hesabu, tunaona wakati anatafutwa yule nabii, yule mchawi kwenda kuwalaani wana wa Israeli, tunaona anapokwenda Mungu anamwambia watu hawa kwa sababu nimewabariki. Kwa nini wamebarikiwa? Kwa sababu waliweka wakfu kwa ile damu iliyopakwa kwenye miimo ya milango yao. Mungu alikuwa amewatenga kwa ajili yao. Kwa hiyo shetani alipotafuta kuwalaani kupitia Balaamu, Balaamu akashindwa kuwalaani kwa sababu Mungu amesema hivi, niliowabariki hakuna atakayeweza kuwalaani. Ninakuambia kitu kimoja, ukishawekwa wakfu kwa damu ya Yesu Kristo, hakuna atakayetamka laana itakayofanikiwa. Biblia imeandikwa ya kwamba laana isiyo na sababu haimpati mtu. Hakuna laana ambayo itakupata ukishawekwa wakfu kwa damu ya Yesu Kristo, ninakuhakikishia. Lakini jambo lingine, weka wakfu vitu unavyotumia. Weka wakfu mpaka nguo unazovaa. Weka wakfu vitu vyote unavyovitumia kwenye huduma yako. Kama unatembea na maiki yako, weka wakfu maiki yako. Kama una Biblia yako, weka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo. Mavazi yako, weka wakfu kwa damu ya Yesu. Mpaka viatu, mpaka leso, weka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo. Ukiona Paulo leso yake ilitumika kuwaponya watu, ni kwa sababu alikuwa ameweka wakfu mpaka leso yake. Kuna vitu tunavipuuzia, lakini shetani anavitumia vitu vidogo vidogo kwa ajili ya kuweza kuyatega maisha ya mtu, na unakuta mtu ameingia kwenye mtego kupitia vitu anavyovitumia. Lakini ukiweka wakfu mpaka vitu unavyovitumia, hakuna atakayefanikiwa kukuletea madhara wewe katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wamelogwa baada ya kuchukuliwa nguo zao za ndani, waliibiwa nguo zao za ndani, walianika nguo za ndani wakaibiwa, wakafanyiwa uchawi wa mafundo na wakalogeka. Sasa ili uweze kuwa salama kwenye hilo eneo, nenda kaweke wakfu mpaka nguo zako za ndani. Hakuna mtu atakaye kuloga, hata kama ni karibu yako namna gani, hata kama anakujua kwa namna gani. Ni kweli wataenda kujaribu, wataingia kwa waganga kwenda kujaribu, watabeba mailizi kwa ajili ya kujaribu, wataenda njia panda ili waweze kukuloga, lakini ninakuhakikishia katika jina la Yesu Kristo, hakuna atakayefanikiwa kukuloga wewe, kwa sababu tayari umeweka wakfu. Ninakuambia kuanzia sasa na ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo, nenda kwenye biashara yako, kaiambie biashara yako namna hii: ewe biashara, ninakuweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna chuma ulete ambayo itachukua hela, hakuna yeyote ambaye ataipaka mavi biashara yangu, hakuna yeyote atakayezuia wateja kwenye biashara yangu. Unapozungumza namna hiyo kwenye biashara yako, kuanzia hapo wateja wataanza kuja katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwanafunzi, nenda kwenye masomo yako, yachukue madaftari yako, chukua peni unazotumia kusomea, chukua vyote unavyotumia katika masomo yako, anza kutamkia, tamkia mpaka notes unazosoma. Sema, ninaweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna mchawi atakayeingilia vitu vyako, ninakuhakikishia katika jina la Yesu. Mungu alivilinda vyombo. Sikiliza, Belshaza alipigwa kwa sababu alitumia vyombo vya hekalu. Wewe ukitenga vitu kwamba ninavitenga, vinamilikiwa na Bwana. Kwa sababu kuweka wakfu maana yake unasema hivi, ninavitenga kwa ajili ya Mungu. Unapovitenga kwa ajili ya Mungu, hakuna mchawi atafanya chochote, atafanikiwa. Ninakuhakikishia katika jina la Yesu Kristo, hakuna atakachofanikiwa. Watapiga madogoli, watafanya chochote, hakuna kitakachofanikiwa. Ukiweka wakfu vitu vyako, vitu vyako vitakuwa salama. Hebu ngoja nikuonyeshe mfano mdogo na mfano fulani hivi utakusaidia sana. Ukimwona mchawi, hata kama ni mtoto mdogo, kama amewekwa wakfu, nikwambie kitu kimoja, huyo mchawi hata akiwa ni mtoto mdogo, ukimtazama na kumwangalia ni kana kwamba kuna utisho anatembea nao. Ni kwa nini? Amewekwa wakfu kwa ajili ya kufanya kazi za kichawi. Sasa kwa nini usiviweke vitu wakfu, usiweke vitu wakfu ambavyo unamiliki wewe? Kwa nini usimwambie Bwana akuweke wakfu kwa ajili yake wewe? Ukiwa namna hiyo, kuna utisho utatembea na wewe. Na namna ya kuweza kutunza au kumaintain wakfu ambao tayari umekuwa nao, hakikisha unakuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu atakusaidia sana, kwa sababu the more you pray, the more you pray, vile unaomba kuna vitu vinatokea, kuna namna unaamshwa, kuna namna ukiweka wakfu vitu vyako na maisha yako kupitia damu ya Yesu, haitaweza kunena mabaya kwako, haitaweza kunena laana kwako, haitaweza kunena upotovu kwako. Itanena yaliyo mema, itanena yaliyo mema. Nenda kaweke wakfu ndoa yako kuanzia sasa. Nenda kaweke wakfu gari yako unayotumia kutembelea. Nenda kaweke wakfu bodaboda yako unayotumia kufanyia kazi. Nenda kaweke wakfu chombo chako chochote ambacho ni halali kwa usafiri kupitia damu ya Yesu Kristo. Usalama utakuwa juu yako. Nenda kaweke wakfu shamba lako unalolima. Nenda kaweke wakfu ofisi yako unayofanyia kazi. Nenda kaweke wakfu kiti chako unachokalia kwenye ofisi yako. Hakuna yeyote atakayenyang'anya nafasi yako. Hakuna yeyote atakaye laani shamba lako. Hakika utafanikiwa. Na namna ya kuweza kuweka wakfu ni kutamka. Sikiliza, kinywa chako kina mamlaka kufanya damu ya Yesu iweze kufanya kazi. Vile unatamka, Baba, ninaomba uniweke wakfu kwa damu ya Yesu, Mungu automatically anakufanya wakfu kwa sababu umemweka yeye awe kipaumbele kwenye maisha yako. Na unapokwenda kwenye vitu unavyomiliki, ukimwambia Baba, ninaviweka wakfu kwa damu yako, hakika automatically anaingia kazini kuviweka wakfu vitu vyako. Ninakuhakikishia utakuwa na usalama usiokuwa wa kawaida, utatembea kwa ujasiri usiokuwa kawaida. Hapo nikwambie, hakuna mchawi atafanikiwa, hakuna mchawi atafanikiwa. Nakwambia tena, hakuna mchawi atafanikiwa. Yesu aliwekwa wakfu na mbingu kwa ajili ya kuweza kufanya ukombozi wa wanadamu. Yesu hakulogwa. Hakuna mahala Biblia inaongea Yesu alilogwa. Wewe uliyemwamini Yesu Kristo, Paulo anasema hivi, hata sasa si mimi tena, bali Kristo ndani yangu. Ukiwekwa wakfu, Kristo anakuwa ndani yako. Hakuna yeyote atakayeleta madhara juu yako. Ninakuombea mema katika jina la Yesu Kristo. Mungu akufanikishe ukiingia kuomba maombi ya kujiweka wakfu, Mungu akakufanye kuwa wakfu. Utakapokwenda kuombea vitu vyako vikawe wakfu katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea mtumishi wa Bwana, na kama hujaokoka unahitaji kuokoka, nifuatishe sala hii sasa. Unifuatishe sala hii, itakusaidia kwa sababu hautaweza kuwekwa wakfu kama hautamkubali Yesu Kristo. Yesu Kristo ukishakubaliana naye, baada ya hapo ukimwambia niweke wakfu, anakuweka wakfu. Ukimwambia Baba, weka wakfu vitu vyangu, vinawekwa wakfu. Nifuatishe sala hii sasa ili uweze kuokoka na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, niko mahali hapa, ninaomba unisamehe makosa yangu yote. Naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha mauti, na ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe na kunisafisha. Tangu sasa ninakuamini na kukupokea kama Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yangu. Amen. Ninakuombea sasa. Baba, tazama mtu huyu ambaye amelisikiliza neno hili. Ninaomba Baba uweze kumweka wakfu kwa damu yako. Ninaomba Baba uweze kumsamehe na kumtakasa kwenye yale makosa aliyofanya na dhambi alizofanya, kama alivyokupokea sasa.
Ninaomba utembee pamoja naye, usimwache awe peke yake, bali Baba ambatana pamoja naye, chochote atakachofanya kikafanikiwe, baraka zako zikaambatane pamoja naye. Baba, ninayabariki maisha yake, ninabariki huduma yake, ninabariki mwenendo wake, ninabariki masomo yake, ninabariki ofisi yake, ninabariki kazi yake, ninabariki kila ambacho mkono wake unatia kukifanya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, mtendee mema na kumfadhili kuanzia sasa katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana sana sana. Ukihitaji kusapoti huduma hii utaweza kuchangia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako. Usisahau, ili kupata mafundisho zaidi unaweza ukasubscribe na kulike na kucomment kwenye chaneli hii. Mungu akubariki sana, amen.